Katika kipindi hiki tulichonacho cha mwezi wa saba ni cha wanafunzi kurudi shuleni mara baada ya kupata likizo ya nusu mwaka, yaani likizo ya mwezi wa sita. Leo Haswa TV katika pitapita zake tumefika eneo moja linalotambulika kama Nyamisati, ambapo kama unasafiri kwenda Mafia kwa kutumia usafiri wa majini lazima upite hapo, maana ndio bandari kuu inayotumika. Lakini hali haikuwa nzuri sana kutokana na abiria kujaa wakisubiri usafiri na kushindwa kupata usafiri huo, na hatimaye wengi kubaki Nyamisati, hali ya kuwa wana watoto wadogo na hawajui vipi watapata mahitaji yao maalum wakilala hapo. Na kibaya zaidi, MV Kilindoni inasafiri Jumatatu na Jumanne hakuna usafiri. Nimesema mbaya zaidi kwa sababu leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, maana abiria hao watalazimika kulala Nyamisati ama kurudi Dar es Salaam au wapate msaada wowote wa kuwanasua hapo alipo. Kwa ufupi, kivuko kimoja cha MV Kilindoni hakitoshi Mafia kwa sasa kutokana na watu wengi kuingia na kutoka katika kisiwa cha Mafia, na ukizingatia sasa ni kipindi cha likizo, wanafunzi wanataka kurudi mashuleni, yaani hakitoshi kivuko kimoja, na ndiyo inapelekea wanafunzi, wazazi kubaki Nyamisati, hali ya kuwa hali halisi ya maisha wote tunaifahamu. Sasa wawekezaji, kazi kwenu, fursa ni hiyo. Kwa upande wa kisiwa cha Mafia, fursa ya kuleta kivuko kingine cha usafiri ipo, wasaidieni wakazi wa Mafia. Haswa TV hatuna la ziada kwa leo.